Mimi ndoto zangu ni kuwa mpambanaji kwenye mambo ya sanaa, yani kuwa msanii, lakini mambo ya kupambana na vita, mambo ya shiriki siyawezi babu. Kwa hilo utanisamee babu yangu.
Ushake ntushake, ndabivuze nshaka uvuke umusitu wa Marenge.
Wewe mwanamke malaya, wewe mwanamke mbaya. Hata nina wasiwasi, sio mwanangu. Kuna asilimia jamani, hata macho yako haya yako mawili, umri huu katoto kamoja peke yake.
Subiri kidogo. Hivi kuna umbali kutoka hapa kwenda barabarani? Maana mimi nimechoka.
Acha uzembe Yusufu, we ni mtoto wa kiume. Kaza mwendo tufike mjini.
Yusufu, hiyo pesa haiuzwi. Naiomba haraka sana ili niweze kurudi duniani.
Ah, mganga, hata wewe waweza kuweza.
Unachekesha. Sasa basi, huu ni wakati wa kufa wewe na huyo bosi wako.
Mganga, wewe ulishakufa. Wewe kazi yako ni kutoa utajiri. Sasa pesa ya nini? Niache niende mjini nikaenjoy na mpenzi wangu. Ah, mganga.
Ungetaka utajiri, ungesema mapema, ukamtoa babako na mamako kafara ili uweze kupata utajiri, sio kuniua mimi mganga mpira.
Rupia, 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 rupia.
Loveness, vipi?
Ndio. Boss, mbona hajafika? Niruhusu nimfuate. Naona anacheza na akili zetu.
Umefanya vizuri Loveness, umetumia akili mbadala.
Ama tuseme jini linanyonya damu watu, akili yangu ina mawenge, najiuliza kichwa kinayumba, ama we thamani yako nini? Ninachojua rupia pesa ya zamani. Rupia, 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 rupia.
Ah, mganga, nilikuwa wewe ili nile mali na wazazi wangu. Mganga.
Yusufu, unacheza na akili yangu.
Mganga, ukinisumbua nitampigia mchungaji wangu. Kuna mzimu unatusumbua ambao tulio hai.
Sasa basi, huu ni wakati sahihi wa kufa wewe na huyo bosi wako. Atekewa kwa upanga, atakufa kwa upanga. Ukiwa kwa kisu, utakufa kwa kisu. Sasa basi, huu ni wakati sahihi wa kufa wewe na huyo bosi wako.
Ah, yeah. Kwa mganga nilifika, lengo kufanikisha, kinachonikuta siamini. Jua mvua masika, mwendo wa kuteseka, na waza nilifata nini?
Mdogo wangu Loveness, kaka yako kuna kazi nakwenda kuifanya.
Najua tuko wawili, lakini nitarudi. Naenda kulipiza kisasi cha rafiki yangu. Rafiki yangu tumeishi naye muda mrefu sana. Tumeishi kwa amani, kwa furaha. Vile vile tumefanya mambo mengi tukiwa na yeye. Mdogo wangu nitarudi. Kuwa na amani, sawa?
Lakini kaka, una kisasi gani? Mbona mimi najua hauna uadui na mtu yeyote hapa kijijini. Pia kumbuka tumebaki wawili tu, ukifa mimi nitabaki na nani?
Mioyo inachana kama wemba, tujui siku inayofuata kwa nani.
Tafadhali kakaangu, usiondoke.
Ah, sawa sawa. Nakuhakikishia nitarudi mdogo wangu. Niamini mimi kakako. Sawa? Naomba unipe begi langu.
We binti, mbona umeshika kichwa? Sina mama, sina baba, mimi mtoto yatima. Sasa hivi unakula wapi?
Rupia, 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 rupia.
Halo boss. Nimefanikiwa kumkamata. Lakini hana ile rupia. Sawa.
Unatutesa sana rupia, Watu hatuna raha, Rupia unatumiza sana. Rupia.
Nakula majalani, nalala majalani. Mimi hapa ni hela babangu aliniachia ya tuition. Wewe basi nitakununulia chakula. Aya, asante.
Hivi we ni wa thamani, waweza linganishwa na madini? Tunateseka hatuna raha, waweza kusema wewe ni nani?